Asante. Naitwa Elizabeth Mwakimomo, makamu mwenyekiti BAWACHA Taifa kwa cheo changu cha sasa, endapo niliondoka hapa nikiwa mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Mbeya, na namshukuru Mungu kwa nafasi niliyoipata ya makamu mwenyekiti BAWACHA Taifa. Matarajio yangu na ambacho mtarajie ni kwamba tunaenda kujenga baraza imara, tunaenda kuweka pamoja wanawake wote Tanzania nzima, tunaenda kujenga baraza lenye uwazi, lenye ushirikishwaji kwa wanawake wote na litaenda kutenda haki. Tunaenda kuvunja makundi kwa sababu tuna slogani moja kwamba aliyeshinda ameshinda, kwa maana ni baraza limeshinda au chama kimeshinda. Kwa tunaenda kuvunja makundi na kuhakikisha tunaenda kwenda pamoja kwa utaratibu tu wa kawaida. Uchaguzi ukiisha, basi na makundi yanakuwa yanaisha. Kwa tunaenda kwenda pamoja kufanya shughuli za baraza. Kwa bahati mbaya ilikuwa tufanye kikao tarehe 23, lakini kwa bahati mbaya sana mimi nilikuwa nimepata dharura nikawahi kuondoka kuja Mbeya, lakini wenzangu walifanya, akiwepo mwenyekiti pamoja na makamu Zanzibar wa baraza la wanawake na katibu mkuu pamoja na manaibu pamoja na mwenezi. Kikao kilifanyika, lakini pia tulikuwa tunafanya kikao kwa ajili ya maandalizi ya siku ya wanawake duniani na ili kuwaleta wanawake pamoja, ambayo itafanyika tarehe 8 Machi tutafanyia Dar es Salaam. Kwa nilipata huo mrejesho kuhakikisha kwamba tufanikishe swala la wanawake, na katika hiyo siku ya wanawake duniani ndiyo siku ambayo inaenda kutupeleka pamoja. Kwa yale makundi yote tunasema uchaguzi ukiisha na makundi yote yanakuwa yameisha. Nataka niwaambie tu wale ambao wote tuligombea pamoja kwamba katika utaratibu wa ushindani katika kugombea nafasi moja, na ni lazima patikane mshindi ambaye ni mmoja. Niwatie moyo tu kwamba wasikate tamaa, nafasi bado zipo na muda bado upo, wajipange upya kwa ajili ya nafasi zingine ambazo ziko mbele yetu. Lakini kushindwa kwenye chaguzi sio kumrudisha nyuma au kumkatisha tamaa, bali ni kujitafakari, kuendelea kusonga mbele zaidi na kuendelea kujenga baraza letu. Kanda yetu ya Nyasa itakuwa ni kanda ya mfano kwa sababu kanda ya Nyasa ndiyo kanda kubwa kwanza kuliko kanda zote. Nitajitahidi kuhakikisha kanda ya Nyasa itakuwa ya mfano kwa wanawake, lakini pia katika kuwapa uzoefu wa kiuongozi, maana tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Kama chama kitaamua, kwa sababu tumesema no reform no election, kwa maana bila mabadiliko hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi. Lakini chama kama kitakuwa na utaratibu mwingine tofauti na hapa, tutaendelea kupeana elimu jinsi ya kugombea nafasi za kiserikali, jinsi ya kujitokeza kwa wingi kama wanawake. Nina imani kanda ya Nyasa itashika namba moja kwa wanawake kugombea hizo nafasi kama chama kitaruhusu tuingie kwenye uchaguzi. Nataka niwaambie wanawake kwamba wasiogope kwenye mapambano yoyote, wasiogope kwa sababu ukiamua jambo huwezi kushindwa. Umeniuliza swali la wanawake ushiriki wao katika uchaguzi mkuu unaokuja. Nataka niseme tu ndugu waandishi wa habari, kama mlivyomsikia mwenyekiti wangu wa taifa Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini pia kama chama kilivyotoa msimamo baada ya kutoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba no reform no election, hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi bila mabadiliko ya katiba pamoja na tume huru ya uchaguzi. Mahitaji ya wanawake, wanahitaji kumuona mwanamke ambaye anasimama kwa ajili yao, anasimama kwa ajili ya kupambania haki zao, anasimama kwa ajili ya kutetea maslahi yao. Kwa ndicho ambacho wanawake wengi wanaamini, na wakati wanatuchagua waliamini kwamba sisi tutaenda kufanya vile wao wanatarajia, kwamba wanahitaji tulinde haki zao, tuwasemee, tuwawakilishe vizuri bila upendeleo, kwa tutende haki sawa kwa watu wote. Ndiyo imani yao kwetu sisi viongozi waliotuchagua hapo juzi kati. Tunasema mwanamke chimbuko la maendeleo, lakini pia chimbuko la mabadiliko. Na ukiangalia hasa katika siasa zetu, wanawake wamekuwa ni waaminifu katika kupiga kura pia. Wanawake wamekuwa mstari wa mbele kutetea maslahi ya nchi, na wanawake wamekuwa sio waoga wakiamua jambo lao, na ndio maana tunasema tushiriki mabadiliko. Lakini pia ni siasa tu za Tanzania ambazo zinakatisha tamaa wanawake, ambapo wanaenda kuchagua viongozi, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kuwatangaza viongozi walioshinda, na ndicho ambacho kinakatisha tamaa. Lakini si kwa wanawake tu, hata kwa wapiga kura wengine, wapenzi wa mabadiliko nao wanakata tamaa. Ukiangalia hata hili swala la uboreshaji wa daftari la mpiga kura, ni watu wachache wameenda kuboresha taarifa zao kwa sababu wamekata tamaa, hawaoni mwanga mbele. Na ndio maana chama kimekuja na mfumo wa kwamba no reform no election, bila mabadiliko hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi. Tutalivusha hili jahazi likiwa salama na wanawake wote watuunge mkono, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi, ni lazima watuunge mkono ili tuweze kufanikisha baraza kuwa imara, kuhakikisha liko na nguvu ambalo hawajawahi kuliona. Lakini natarajia katika muunganiko wetu tutatengeneza nguvu ya pamoja kuhakikisha baraza linakuwa imara zaidi, lenye ushawishi, lenye uwazi, lenye ushirikishwaji kwa wanawake wote.
Mwenyekiti, ikitokea wale wanawake 19 bungeni wakaja kuomba radhi kwenu ama wakarudi vyovyote vile, ninyi hamwatambui, wao wanajitambua, wanasema kwamba ni CHADEMA, mtawapokea?
Mimi nadhani mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Tundu Lissu yuko sahihi kwa kauli yake, kwa sababu wale sio wanachama wa CHADEMA. Kama watarudi, kwa maana waje waseme hadharani kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti. Siwezi kupingana na kauli ya mwenyekiti wa taifa, siwezi kabisa. Nadhani yuko sahihi. Wakisema hadharani kama alivyosema mwenyekiti, si tuko tayari, kwa sababu sisi chama chetu tunahitaji wanachama wengi zaidi, kwa sababu watakuwa wanachama wapya, watakaa nao ili waweze kuambia Watanzania nini walikifanya, wanataka kurudi kwa ajili ya nini, waseme. Kwa wanawake wote wanaonisikiliza, wanawake wote Tanzania, hususan BAWACHA, lakini pia na wapenzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tunaomba mtuunge mkono, tunaomba mtuamini, tutawavusha salama kuelekea uchaguzi mkuu. Tunaomba uungaji mkono wa hali na mali. Tunaomba mtuonyeshe kwamba mko pamoja na sisi, lakini imani yangu kwa wanawake wote kwamba tuvuke pamoja kuhakikisha baraza linakuwa imara. Asante sana.